Baada ya mama huyu kuhepa kisu cha ngariba kaunti ya Turkana, leo amefuzu na shahada ya uzamivu yani PhD na kuwa mwanamke wa kwanza kabisa kuhitimu kwa kiwango hiki cha elimu katika jamii hii. John Wanyama anatupa taarifa hiyo.
Watoto wa kike katika jamii ya Turkana mara nyingi huozwa mapema punde tu wanapokeketwa na asilimia 70 ya wasichana hawaendi shuleni. Lakini mama huyu Esther Ekitale mwenye umri wa miaka 33 alikwepa na kutoroka kwao, na leo katika chuo kikuu cha Catholic mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, anatabasamu kwani amefuzu kwa mara ya kwanza na shahada ya uzamivu kwa watu wa jinsia ya kike kutoka jamii pana ya Turkana.
Telling women and girls this is possible. In spite of the challenges that one can go through, poverty, maybe lack of resources, but when you are committed, all these things are possible.
Esther anasema watoto wa kike wapewe kipaumbele kwa masuala ya elimu hususan kutoka jamii za maeneo kame, ndiposa waweze kujikwamua kutoka kwenye umaskini na kulinda familia zao.
As women who come from ASAL communities, these are very resilient women. You go to these communities, these are women, they build their houses, they take care of livestock, they take care of their children, look for food for these men.
Ameiomba serikali kupigana na ndoa za mapema na pia kuangamiza kabisa kukeketwa kwa wasichana, kwani kulingana naye hizi ndizo sababu kuu zinazolemaza elimu ya watoto wa kike.
Child marriages, FGM are very rampant, and these are some of the causes of dropouts in schools.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.